Lakini ni na swali kidogo ambalo bila shaka pengine tulivyokuwa wadogo hata katika mazingira fulani tumekuwa na hizo fikra. Shehe hapa ameeleza kwamba kwa yule ambaye anategemewa, pengine akiondoka nyumbani familia itakuwa na shida na mambo mengine na kadhalika, huyo anashauriwa au si lazima kwake yeye kwenda. Lakini pia kuna dhana hii ya kwamba yule pengine aliyeenda hija pengine ameacha matumizi nyumbani kwa ukamilifu tu ya kutosha tu, lakini sasa kuna hii dhana ya kwamba pengine ile familia ikawa pengine kama ni mke ameomba pengine chumvi tu, kwa maana ya kwamba anasema ile hija yake inakuwa imebatilika. Unalizungumziaje hili labda?
Hii nadhani ni tunaweza kusema ni kutia ukakasi mambo. Ni kwamba watu wanaofanya Uislamu uonekane mgumu sana na baadhi ya matekelezo yaonekane kwamba hayawezekani, na hii inaweza kuwa ni sababu na visingizio vya watu wenye uwezo kukwepa kufanya safari ya haji. Kuombana chumvi ni mambo ya kawaida katika jamii, wala kuomba chumvi si maana yake ni uhitaji au ni umaskini. Katika maisha yetu ya Kiafrika na hasa kwa sisi wa Tanzania tunaishi kijamaa sana. Mtu mwenye uwezo mkubwa kabisa, tajiri, anaweza kuomba chochote kwa mwenzake. Hapa kinachokatazwa ni kuomba kwa uhitaji, kwamba mtu amekwenda hija, ameacha familia na masurufu ambayo hayatoshi, ikafikia wakati ya kwamba hija haijamalizika, kwa maana yeye hajarudi, familia imeishiwa kila kitu, na kwa hiyo sasa inapaswa kuombaomba. Hapa sasa huyu alikuwa hajatimiza masharti ya haji. Lakini kama mtu anakwenda kuomba kwa maana ya kwamba tumepika chakula usiku, maduka yamefungwa, pesa ya kununua chumvi tunayo, lakini sasa tumesahau au tumekwenda madukani chumvi hakuna, basi nenda kwa mama fulani hapa ukatuombee gao moja. Mambo ambayo mnaombana kila siku, hata kama mzee akiwepo bado watu wanaombana. Kwa hiyo hii wala haibatilishi hija ya yule ambaye amekwenda kufanya safari.
Na asante kwa majibu hayo.